Katika usiku wa Irene Uwoya, kamera ya Bona Story iliweza kuwakamata mastaa ambao waliweza kuhudhuria katika eneo lile pale Masaki. Kama unavyoweza kumuona Nisha Bebe akicheza ngoma moja ambayo inaonekana kama imemkuna sana. Lakini pia Chuchu Hans alikuwepo, Singo Mtambalike Richard kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie pia naye alikuwepo. Lakini kulikuwa kuna VIP mbili, yani ya kushoto na kulia, ambayo kulia ilikuwa rasmi kwa ajili ya kukaa mwenyewe Irene Uwoya. Lakini hapo unaweza kaona kamera ya Bona Story ikaweza kuwakamata watu wawili, Dr. Kumbuka na Juma Lokole. Dr. Kumbuka anamwambia Juma Lokole kabadilisha nguo. Wanashirikiana wale. Wanashirikiana. Yaani wanashirikiana chawa wale. Sasa unaweza kuelewa nini ambacho kinaweza kuendelea hapo. Ni masengenyo au msemo wa kumsema mtu ambaye usikute hata mwenyewe alikuwa hajijui. Hapo ni Gladness Pilipili, Dr. Kumbuka na Juma Lokole. Hawa ni wadaku wa Instagram. Kwa yale mambo yote ya mastaa ambao unakuta huyajui, basi hawa wanaweza kukupelekea kwenye page zao. Lakini hapo unaweza kaona watu ni wengi ambao waliweza kuhudhuria na kukaa VIP. Pia Madi kutokea Tip Top Connection aliweza kufika hapa. Lakini pia kuna matukio mengi sana ambayo yaliweza kutokea. Sasa kamera yangu ya Bona Story ikaanza kuzidi kuwanasa mmoja baada ya mmoja ambaye anaweza kuingia hapa. Lakini pia tuliweza kukutana naye mtu mzima Petty Man mwenye rasta zake, Baba Taraj ambaye ni mzazi mwenza na Esma Platnumz aliweza kufika maeneo haya hapa. Pia Steve Nyerere, na unajua kabisa ukaribu wake yeye na Irene Uwoya ukoje. Yes, waliweza kufika hapa. Lakini kuachana na hivyo, nimekuambia tu kwamba Dr. Kumbuka pamoja na Juma Lokole waliweza kukaa pamoja na Gladness na pamoja na Aristote. Lakini kilichokuwa kinakikaa pamoja, mambo yanaendelea ni ya masengenyo fulani hivi na udaku na story ambazo zenyewe zinawafurahisha. Lakini kuna tukio alikuwa anaonyesha hapa, busu sio kwenye mashavu, hapa mdomoni, I say. Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea baina ya Aristote, Juma Lokole, Dr. Kumbuka na Gladness Kipilipili. Kamera yangu ya Bona Story iliweza kuwanasa katika ule usiku wa pale wa Irene Uwoya, vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kutokea. Sasa hapa kama unaweza kuona Gladness alikuwa anapiga story na Dr. Kumbuka kama kamkera hivi, wakaanza kumchenchia naye wakaanza kumpa vidonge vyake hapo hapo. Sishaelewa? Ehe. Usiku wa jana bwana, mambo mengi sana yaliweza kutokea na watu mastaa kibao kibao ambao waliweza kuhudhuria maeneo yale pale. Nikamwambia bwana, ndugu yangu Wandakidi, usisahau kuchukua yale matukio yetu ili tupate kuwapelekea watazamaji wa Bona TV ili wapate kuona nini na nini ambacho kili happen. Mimi naitwa Twitch kutokea Bona TV na hii ni Bona Story yangu ya leo, na kamera imeweza kuwanasa watu ambao umeweza kuwaona na vitu ambavyo vilikuwa vinaenda kuendelea au viliweza kutokea maeneo yale pale Masaki jana kwenye uzinduzi wa reality show ya mwanadada Irene Uwoya, The One Piece in Town. Kauli mbiu yake anakuambia I am every woman, na usikose kuiangalia hiyo reality show. Mimi naitwa Twitch.